A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, biidhnillahi alkarim, leo tena tunakwenda kuendelea na kisa chetu hichi sehemu ya 31, na leo tutakwenda kuendelea ni sehemu ya 31. Lakini ni kuombe kabla ya kisa, wewe ambaye bado hauja subscribe uende ukabonyeze alama ya kusubscribe, kulike, kucomment, lakini bila ya kusahau usiache kushare ili mradi na wenzako wapate kufuatilia kisa hichi. Lakini pia na kuasa uende ukabonyeze alama ya kusubscribe ili mradi uweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaokuwa wanajifunza ilmu zetu mbalimbali zenye kuwapa faida katika akili zao na katika ujuzi wao. Na insha Allah, kama kawaida, vile vitabu ambavyo tumekuwa tukiwaambia bado vinapatikana na ni vitabu vya dua, na utavipata kwa sadaka ya shilingi 11,000. Kwa hiyo wewe ambaye utakayekuwa unahitaji utatuma fedha kupitia nambari ya simu ya 0713 52 19 44. Inshallah, baada ya maneno hayo, sasa moja kwa moja twende tukadili na kile ambacho tumekuwa tukikuletea kila siku. Leo tupo sehemu ya 31, lakini hebu tujikumbushe kidogo tulipoishia. Tulipoishia ni wapi? Tulipoishia ni kwamba baada ya mjadala mkali ilionekana Yusufu apewe Rafmar, ambaye hii Rafmar ni kinywaji cha kijini ambacho mtu akikinywa hupoteza fahamu zaidi ya wiki mbili. Kisha wambebe wamrudishe Chamazi, na baadaye waseme Yusufu Shaha katoroka, na hapo ndipo wamtengenezee zengwe la fitna, kisha waanze kufanya uchochezi. Basi kinywaji kiliandaliwa, kisha Yusuf akaalikwa kwenye hafla fulani ndani ya hiyo karamu. Basi wakati wa chakula Yusufu ili apewe Rafmar, hapo ndio majini wafanye jambo lao. Lakini wakati zoezi hili limepangika vizuri, Yusuf kashakaa kwenye tageti yao vizuri kabisa, wanampelekea kile kinywaji. Mara ghafla kuhani mkuu wa Subiani akatokea pale pale. Baada ya kutokea kuhani mkuu wa Subiani, nini sasa kinachoendelea hapo sasa? Hebu endelea na hichi kisa chetu, ndipo tulipoishia hapo. Kuhani mkuu wa Subiani ametokea na nini kinachoendelea? Twende tuendelee na kisa chetu upate kuelewa kilichoendelea. Kuhani mkuu aliingia na kuwaona wanachokifanya, akawauliza, haya, niambieni, kulikoni? Nini mnafanya hapa? Wale majini wakamwambia kuhani mkuu, tumepata maagizo kutoka kwa Fatani kuwa tuandae karamu maalumu kwa ajili ya Yusuf. Lengo ni kumuomba msamaha kwa kitendo kilichotokea.
Basi kuhani mkuu akasema, nina mashaka na takrima yenu, lakini kama msemavyo ni kweli, basi furaha iliyoje kwa majini kumkirimu mwanadamu. Kisha yule kuhani akaondoka. Baada ya kusema maneno yale, kuhani akaondoka. Wale majini walipojua kuwa hawajashtukiwa, wakaendelea na mpango wao wa kumpa Yusuf Shah kile kinywaji kinachoitwa Rafmar, ili Yusuf Shah akinywa apoteze connection na wamchukue wamtoe. Ndipo wakasogea alipo Yusuf Shah, wakampatia kile kinywaji cha Rafmar, huku wakiwa wanamwangukia na kumwambia, tusamehe ewe mfalme wa himaya hii. Hakika Yusufu hakuwa na wasiwasi nao, akawaambia, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kisha Yusuf akachukua kile kinywaji akanywa. Allahu akbar! Yusuf anakwenda kunywa kinywaji hatari ambacho ukinywa tu unazimika ndani ya wiki mbili. Ile tu Yusuf anamaliza kunywa tu, pale pale akaanza kujisikia vibaya na hatimaye pale pale akapoteza fahamu. Ubaya wa kinywaji kile ni kwamba ukinywa unapoteza pia nguvu halisi za kijini au za kiganga kama ulikuwa nazo. Baada ya Yusuf kupigwa na usingizi mzito uliomchukulia fahamu zake usingizi huo, ndipo Bwana Fatani akajitokeza na kusema, ahsanteni sana ndugu zangu, hakika mumenifurahisha sana, mmenifurahisha sana kwa tukio hili ambalo mmelifanya. Hapa sasa Yusuf kwisha habari yake, amejifanya mjanja siku nyingi sana, leo mwisho wake sasa, huu ndio mwisho wake. Sasa ninachokuombeni, mchukueni mpelekeni kule nilipoagiza. Basi wale majini walimbeba Yusuf wakaondoka naye moja kwa moja na kwenda kumshusha katika dunia, lakini hawakumpeleka Chamanzi, bali walikwenda kumficha Bagamoyo. Walitafuta magofu yasiyokaliwa na watu, hatimaye wakamficha huko ambapo watu hawawezi kufika, maana majumba hayo hayahitajiki tena kwa binadamu, ni kama majumba tu ya makumbusho. Kwa hiyo Yusuf wakaenda wakamficha kule. Lakini hebu turudi kidogo kwa upande wa akina Malilo, napo mambo sio shwari kabisa kule. Kuna mjadala ulikuwa unaendelea. Mheshimiwa Gharnush ameleta hoja kuwa Malilo anatembea na Artham, kitendo kilichomfanya Ozi apaniki sana. Lakini wakati Ozi anaendelea kumsukumia maneno makali bwana Malilo, ndipo ghafla akaingia Artham mwenyewe na kusema, subirini, mimi nitawaambia ukweli wa kila kitu. Artham alisogea taratibu akafika karibu na Malilo, akamtazama, kisha akasema, mimi ndiyo muhusika, ukweli wote na ufahamu. Kiukweli sitembei na Malilo, mimi sio mpenzi wa Malilo, bali nilikwenda nyumbani kwake kwa ajili ya kumsaidia baadhi ya majukumu na kumpatia nguvu za ziada. Nilifanya hivyo baada ya kumuonea huruma maana aliwekwa ndani na Ozi tena siku nyingi bila ya hatia, ndiyo nikaamua kwenda kumsaidia. Ni hayo tu ndiyo niliyokuwa nimezungumza ukweli wangu, huu ndio ukweli wangu. Kisha Ozi akakasirika na kusema, muongo mkubwa wewe, huna cha huruma wala nini. Na nani aliyekutuma kwenda huko? Na kwa nini unajiingiza kwenye mambo yasiyokuhusu? Artham, ufahamu kuwa wewe ni mtoto mdogo sana, haya mambo hayakuhusu, tuachie sisi wenyewe. Basi kisha Artham akajibu akasema, ni kweli mimi ni mtoto mdogo, ila nina huruma. Wewe mtu mzima huna hata chembe ya huruma kwa binadamu huyu. Ozi baada ya kusikia maneno haya alitoa macho sana, tena macho yake yakawa kama ya bluu bluu fulani, kama yana mfumo wa balbu balbu, kwa hasira. Kisha akainuka na kuondoka mahala pale. Basi Malilo alivyoona vile, naye akamfuata Ozi, alikwenda chumbani kwake. Basi Malilo akamfuata Ozi kule kule chumbani. Sasa hebu turudi na huku upande wa kina Nairi nako nini kinachoendelea? Maana sasa kisa tuna kibalance katika pande zote tatu. Kwa akina Nair hali ilikuwa tete sana. Masaa yalikatika, Yusuf haonekani, kiza kinaingia, kila anayeulizwa kuhusu Yusuf hakuna anayejua. Nairi na mzee Kais walichanganyikiwa sana. Alipoulizwa yule kuhani wao akasema, Yusuf leo alikuwa kwenye karamu maalumu iliyoandaliwa na majini wa Subiani chini ya usimamizi wa Fatani. Walikuwa wanamuomba radhi kwa kilichotokea, pengine wameenda wote huko Subiani kwenda kutembea. Basi Nairi alisimama akatoa ishara ya kumuita Yusuf, lakini wapi, hajaweza hata kuhisi yuko wapi. Mzee Kais akamwambia, nenda Chamanzi kamtazame. Pale pale alipo Nair akaangalia kwenye kiganja chake, akaivuta Chamanzi yote kuanzia magengeni mpaka kijiweni kwake hadi nyumbani kwake. Nyumba akatazama vyumba vyote, hakumuona Yusuf. Maana majini wana uwezo, akavuta popote pale anapotaka kupaona, badala ya kwenda ye akapavuta pale pale alipokaa tu, akapavuta na akapaona kama TV kupitia kiganja chake. Allah amewapa uwezo majini hawa, wanaweza kuyafanya haya baadhi ya majini. Basi akahangaika, hakufanikiwa kuweza kumuona. Ndipo wakaamua kumuita Fatan na kumuuliza Fatan, wamuite Fatan ili wamuulize huyu Fatan. Basi Fatani alipofika akasema, ni kweli leo nilikuwa na Yusufu, tuliandaa karamu kwa pamoja, nilimwomba radhi, tulikubaliana na baadaye tukawa tunatembea tembea bustanini kule maeneo ya kule katika bustani zetu, ila kuna neno aliniambia, nilijaribu kumtuliza, lakini Allahu akbar, yani Tayari kumbe Fatani kashaanza vita na fitna. Anasema alijaribu, kuna neno Yusuf alimwambia. Anasema tulikuwa bustanini, kuna neno akaniambia. Anasema nilijaribu kumtuliza, kumweka sawa, lakini inaonekana hakunielewa, so nikabidi niwe kimya. Nadhani kaamua kutimiza alilolikusudia. Nairi akamuuliza, alisema neno gani? Maana Yusuf alisema nini? Tuambie. Sasa kabla ya kupata maelezo ya Yusuf alisema nini kule kwa Fatani, ambako Fatani anataka kuleta uongo na unafiki, hebu turudi kule kwa Bwana Malilo na Ozi. Nini kinachokwenda kuendelea kule? Nini kinachoendelea kwao? Baada ya Ozi kuondoka kwa hasira, Malilo alimfuata na kumwomba msamaha, huku akimwambia Ozi, mke wangu, sina hatia mimi, sitembei na Artham, nasingiziwa tu. Si umeona Artham ameeleza ukweli? Ozi alimtazama Malilo kisha akamwambia, najua mume wangu nani anayefanya mipango hii. Malilo akamuuliza, ni nani? Niambie mke wangu. Ozi akasema, hakuna mwingine ila ni Yusuf na Nair. Hawapendi kabisa mahusiano yetu, wanatafuta kututenganisha. Kumbuka kwamba Ozi yeye haishi vimbwanga, haishi vitimbi, haishi mabalaa ya kutaka tu kugombana na mwenzake Nairi. Yaani muda wote yeye anataka mashambulizi ya kumshambuliana tu na yule dada Nairi maskini. Malilo baada ya kuambiwa vile, na huwa akiambiwaga vile huwa inamuuma sana. Kisha Malilo akasema, hivi huu upuuzi wa kina Yusufu na Nair utakwisha lini? Ozi akamwambia, utakwisha pale ambapo mmoja wao atakufa. Basi lakini atakayekufa sana sana aidha afe Nair. Lakini wakati wanaendelea na mazungumzo, simu ya Ozi ikawa inaita. Ozi alivyotazama hakuipokea. Wakawa wanaendelea na mazungumzo. Simu iliita zaidi ya mara tatu, lakini haikupokelewa. Baadaye iliingia SMS ikisema, Ozi mpenzi wangu, na kuomba uje pale chini ya muasmini mwekundu kwenye ofisi za Melzedek na kusubiri, ni muhimu sana, fanya haraka. Kisha Ozi akamwaga Malilo na kumwambia, usiondoke hapa, nakuja tena, nakuja sasa hivi. Ozi akatoka na kwenda kuitikia wito. Ozi alipotoka tu haikupita hata dakika 5, Artham akaja kwa Malilo na kumwomba wazungumze. Sasa Artham amekuja kuzungumza na Malilo, wamekuja kuzungumza kitu gani? Hebu turudi upande mwingine tena kabla ya kusikiliza nini wanachozungumza. Huku kwa akina Nair nako Bwana Fatan anamwambia Nairi, kuna neno Yusufu aliniambia, ambako huku Fatan anataka kutengeneza fitna sasa. Akamuuliza ni neno gani hilo? Fatani akasema, hata hivyo wakati anasema huyu Yusuf nilidhani ni utani. Tazama fitna inavyoanza kutengenezwa hivyo. Anasema nikamsii asiongee vile na asifanye alivyokusudia. Bahati mbaya hakunisikiliza.
Kisha akaendelea kusema, anasema Yusuf alisema ya kuwa yeye amechoka kutawaliwa na majini, hawezi kabisa maisha hayo. Hivyo ipo siku atatoroka na ataenda mahala ambapo hata jini gani hataweza kumuona. Na akiondoka asitafutwe na majini, na tukijaribu kufanya hivyo tutakuwa tumehalalisha vita baina yake na sisi. Kwa kweli nilimsihi asifanye hivyo, lakini hakunisikiliza. Nadhani labda siku yenyewe ndiyo leo pengine. Nair akasema, sikiliza majibu ya Nair. Nair anasema, inawezekana vipi hii? Na kwa nini Yusufu aongee maneno hayo? Kwani nimemfanya kitu gani? Fatani akamwambia Nair, jambo hilo kwa wanadamu ni kitu rahisi sana. Wanadamu ni wasaliti, na ndio maana hawawezani wenyewe kwa wenyewe kwenye mapenzi yao. Hizo ni tabia zao, wanazo sana tabia hizo, inawezekana tu. Basi Nairi alisikitika sana. Taarifa zilipelekwa kwa Subiani. Akina Maimuna walikaa kikao, msako ukawa unaendelea kimya kimya bila ya mafanikio. Karibu wiki sasa imepita, wamechanganyikiwa, hawajui wapi alipo Yusuf Shaha. Basi baada ya wiki moja akatokea mzee mmoja upande wa akina Nair. Huyu mzee ni mkubwa sana na ana heshima sana. Huyu mzee hajulikani anaishi wapi. Hali yeye kukiwa kuna jambo maalumu ndiyo hutokea ghafla, tena sehemu husika ndipo anatokeaga mzee huyu, na kadhalika hutoa ujumbe kisha hupotea. Basi mzee huyu anaheshimika na koo zote za majini. Yeye hana upande wowote na ndiyo kiongozi wa majini yote. Kutokea kwake huibuka tu ghafla na hutokea kila baada ya miaka 20. Na akiibukia pahala basi, yani akiibukia mahala popote pale, basi ujue watu wa eneo hilo kuna taarifa inawahusu. Basi yule mzee alipoibuka tu akasema, salam himaya ya Nair, nimekuja kuwapa taarifa kuwa ile sherehe yetu ya Ghabut imewadia na mara hii itafanyika hapa kwenye himaya yenu, hivyo maandalizi yaanze mara moja. Mwezi ujao ndiyo kilele chake. Asanteni sana. Kisha yule mzee akapotea. Sasa nini sherehe za Yaghabut? Sherehe za Yaghabut ni nini? Hizi ni sherehe za kijini ambazo hufanyika kila baada ya miaka 20. Ni kama vile sisi huku duniani tunapofanya uchaguzi mkuu wa kuchagua rais na wabunge kila baada ya miaka kadhaa, aidha miaka 10. Na kwao sherehe hii ipo, lakini kinachofanyika ni kwamba pale kwenye himaya, kama kuna mtoto wa mfalme, yaani mtoto wa kiume, ndiyo atatawalishwa rasmi kuwa mkuu na msimamizi wa mamlaka ya kijini ndani ya miaka 20, yaani anakuwa kama khalifa. Na kama hakuna mtoto wa kiume, labda ana binti tu, hapo hutafutwa kijana wa kiume, kisha anaozeshwa haraka ili yule kijana awe ndio mtawala katika sehemu husika.
Sasa kwa kuwa jambo hili lipo kwa kina Nair na mtawala pale ni mzee Qais, na huyu mzee hana mtoto wa kiume, maana yake mume wa Nair ndiyo anatakiwa atawazwe rasmi, yeye ndiyo kuwa mfalme pale rasmi rasmi. Sasa mume wake hajulikani alipo, nani atakayechukua nafasi hiyo baada yake? Inshallah biidhnillahi alkarim tutaendelea katika sehemu inayofuata. Naomba tuishie hapa. Naomba usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, na vile vile biidhnillahi alkarim usiache kufuatilia visa vyetu mbalimbali, ili mradi viweze kukupa mafanikio mazuri na kukujenga insha Allah. Lakini pia ulikuwa nami ndugu yako msimuliaji wako wa kisa hichi nayejulikana kwa jina la Muhammad Kundian At-Turiyu. Kufikia hapo niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.